We mama wewe, tangia nizaliwe mimi sijawahi kuona swala kama hii. Wewe una studio unageukia pembeni, una studio tena unageukia upande mwingine. Hapana, we kuna kitu unanitania, unanifanyia mchezo wewe. Sasa leo siondoki hapa mpaka umalize kuswali. Ndio nishakwambia siondoki. Unaletea masiara kwenye hela yangu.
Macho, kumbe upo. Nilikuwa na swali.
Yaani tangia uhamie kwenye nyumba hii sijawahi kuona una swali hata siku hii, hata siku moja. Leo unadaiwa kodi ndo unajifanya una swali. Yaani binadamu nyinyi, mkishakuwa mna shida ndo mnajua kwamba kuna Mungu. Ila shida zikiwaishia mnasahau kabisa kama Mungu yupo. Haya, ushamaliza kuswali, nipe kodi yangu.
Sawa, nakumbuka, lakini kuna mtu yuko njiani anakuja ananiletea.
Hey. Alafu kumbe watu wa nyumba hii hamnijui eh? Hamjui upande wangu wa pili. Sasa mtajua upande wangu wa pili una rangi gani. Yaani safari nataka niwasugue nyinyi, nataka mng'ae kama mmekwa jiki. Shenzi nyie. Yaani bado unazunguka zunguka tu nyumbani kwangu. Kumbuka kwamba ulitoa kodi ya nyumba. Hujalipa hela ya umeme, hujalipa hela ya maji. Kila siku wanaambia kesho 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 kesho. Hizo kesho zako nimeshazichoka. Leo nataka hela yangu. Ama zako ama zangu.
Dada, nakupa. Yaani unavyoniona hapa mimi nimeona ni bora nikauze viatu vyangu vyote ili mradi niweze tu kupata hiyo hela nikupatie, nimalize tu deni lako.
Nyie si mnajifanya wasumbufu, sasa leo mtajua mjui. Tutasumbuana kiubishubishi mpaka kitaeleweka. Ndio nakwambia saa 10 isifike. Nataka hela yangu. Umenielewa?
Sister jamani, usinifanyie hivyo. Yaani kama tu nilivyokuambia mimi leo naenda kuuza viatu. Hela yako namaliza. Yaani siku ya leo haipiti kabisa. Jioni hata ifiki, nishakupa hela yako.
Nimekwambia saa 10 isifike. Saa 10 isifike. Na kama ukijijua kwamba hujapata hii pesa, ukijiforce kuja kulala humu ndani, utajikuta polisi au Segerea. Na ninatangaza rasmi, yoyote ninayemjua humu ndani kama ninamdai kodi yangu, ninamdai hela ya umeme, ninamdai hela ya maji, asilale humu ndani, atajikuta kwa Morogoro. Sitaki maswali, sitaki lawama. Mama kakuletea uchizi kwenye nyumba yangu. Mnajua mimi nimepata shida kiasi gani mpaka nimejenga nyumba, nyinyi mnakuja kukaa kile rahisi tu hapa. Msiletee uandazimu wenu hapa. Shenzi nyie.
Unajua mama, mimi nimeshazoea kufanya biashara na mabinti. Sasa ndo kwa mara ya kwanza nafanya biashara na wewe. Haya, shilingi ngapi hivi unauza?
Mwanangu, nauza 150,000.
Haya, ha. Sikia bwana, mambo asiwe mengi. Mimi nakupa shilingi 50,000, kabati pamoja na jiko.
Mwanangu, naomba unisaidie. Eh? Mimi sawa na mama yako. Mwenzio nina shida, ndio maana nimekuja kwako. Nadaiwa kodi ya nyumba.
Sipati usingizi wa usiku wala wa mchana. Yaani kiufupi nanyanyasika vibaya sana. Naomba unisaidie.
Mama, kama nilivyokuambia, mimi sijawahi kufanya biashara na watu wazima kama nyinyi. Nimeshazoea nafanya biashara na mabinti. Hata ikatokea tumeshindwana, basi najua ni njia gani ya kuwatumia. Sasa mama, mtu mzima kama wewe, eh? Haya, mimi nitakuongeza shilingi 30,000. Kwa hiyo jumla nitakupa shilingi 80,000. Hapo nakupa tu kwa wewe, yani hapo naamua tu kukusaidia kama nilivyokuambia. Bora hata ungekuwa binti tungejua tunafanya vipi biashara. Sawa.
Binti tena.
Acha nayo mambo. Shika hizi. Kimfacho mtu chake. Kwa na shida unauza hela ya shida yako hiyo hiyo.
Sawa, nashukuru, asante.
Kama una vingine uje navyo.
Asante baba.
Haya.
Nyingine sina hata vingine.
Haya. Fine. Nafaa kabisa ili kukangia mimi.
Ndugu yangu, kama tulivyoongea nikaona nije kwako. Yaani ndugu yangu, hapo unavyoniona sipumui, sikohoi, sikojoi wala kujisaidia. Mama mwenye nyumba yetu ana roho mbaya. Nikikwambia ana roho mbaya, ana roho mbaya. Yaani yule mama siyaona. Yaani kudai kwake hata wa benki wana afadhali, lakini sio yule mama. Kama Zilaili, hata Zilaili kwa tungeza kuonea imani akakosa kuwa sasa hivi akakuwa baadaye. Lakini yule mama sijaona. Basi nikaona hapana, nikawaza, nikafikiria kimfacho mtu chake ndugu yangu. Kwa hiyo nimekuletea hii sabufa ndugu yangu, nipe hela nikampe yule mama nipate kupumua.
Pole sana mzee wangu, pole sana.
Asante. Asante.
Lakini sasa kwa pesa niliyokuwa nayo kweli mzee wangu unaweza ukalipa kodi?
Hilo nitajuaga huko huko, mbivu mbichi nitajua huko huko. We nipe. Ujue tu na matatizo yale nikopo naye ndugu yangu. Lakini haina shida. Tena iko vizuri sana.
Maana kile nikiliangalia halina thamani ya kiwango cha kulipia kodi.
Hapana bwana, wewe unanikosea bwana.
Sasa basi hamna shida.
Mimi nitoa hela nyingi dukani ndugu.
Mimi nitakupa 50,000.
Niongeze basi hata kidogo, hata 10,000.
Mzee, acha hizo habari bwana. Mzee wewe una shida. Ili sio dukani, hujatoa dukani, ili ni used, limeshatumika.
Sawa, ukiwa na shida unaonekana mdhaifu. Yaani nige hicho hicho bwana.
Wewe chukua 50,000 uende ukaklie matatizo yako. Kama hutaki na kurudishia dude lako.
Basi nige hiyo nikamalize bwana.
Sasa una shida alafu unaongea ongea tu.